Yetu amewacha. Hapo hapo nilishika mfuko, nikaangalia sina kitu, nikakimbia mie kwa majirani, nikaona majirani hawana usaidizi. Ati majirani wananiambia pole tu, jipe nguvu. Nami nilikuwa nataka kwenda kuona kama ni ukweli, ili roho yangu iridhike. Ati ndipo mimi nilipoanza safari ya kwenda kuangalia kama ni ukweli. Nilipofika nyumbani, niliangalia kikao, nikamwaga machozi. Kumbe baba yetu hayupo. Ndipo nikasema kweli kabisa, sitasahau tarehe 6 mwezi wa 7. Baba yetu alikuwa mpenda amani, na sisi watoto tuwe na amani. Baba yetu alikuwa mpenda amani, nasi watoto tuwe na amani. Angalia sana hapa kwanza, tumeachwa na anko ambaye ndiye macho yetu ya karibu. Baba yetu alikuwa mpenda amani, watu wakienda vibaya alikuwa anawakusanya, anawaleta pamoja, anaongea na wao, akiwaelezea mambo fulani. Ndiyo maana ninaimba leo, lala lala salama, lala lala salama, lala baba lala salama.